Dunia haitawaliwi na watu, inatawaliwa na mifumo. Ndio maana kuna watu wengi wanaofanya vitu vinavyofanana, ila wachache wanatawala. Kwa sababu dunia haitawaliwi na watu, inatawaliwa na mifumo. Ndio maana anayefahamu mfumo wa biashara anaweza kurithisha watoto wake wakatawala kwenye mfumo wa kibiashara. Kwa kinachotawala sio mtoto wa bilionea, kinachotawala ni mfumo uliojengwa na bilionea. Kwa hiyo umaskini ni mfumo. Kuwa mdogo duniani ni mfumo. Kuwa mkubwa ni mfumo. Ndio maana Mungu akasema tumboni mwako kuna mataifa mawili, Esau na Yakobo. Mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa kuna mfumo wa ukubwa na kuna mfumo wa udogo. Sasa Mungu anapokuita, anakuita kama mtu binafsi. Ila unapoondoka duniani unatakiwa ufe ukiwa taasisi. Usipofanya hivyo manake umefeli kutimiza kitu kikubwa ambacho Mungu amekuitia.